Baada ya tambo na kelele za hapa na pale, lakini nikutaarifu kwamba Jumamosi ya Februari 25, 2023 ndiyo kesho katika viwanja vya Azura au Fei Heroes Fitness Center ambapo watafanyika mapambano mbalimbali, lakini kubwa ni pambano la wachekeshaji wawili Coy Mzungu pamoja na Mkali Wenu utachezwa kesho, ambapo hawa wamekuwa na kelele na tambo za hapa na pale, na leo Coy Mzungu alikuwepo katika kupima uzito na ametamba kwamba angejua kama kuna wanawake wanapigana basi angemwacha Mkali Wenu apigane na mwanamke, kwa sababu yeye anaamini atampiga vibaya, kwa sababu haendi kupigana naye, anaenda kumpiga.
Fanya maandalizi yote yale, kumbe kuna wadada wanapigana bwana. Nilitegemea mkali wenu angepewa mdada, at least angemfaa, kwa sababu mimi sasa maandalizi yote nimefanya ya nini, wakati mtu mwenyewe alikuwa anafaa wanaofaa kupigana naye wapo kumbe kwenye pambano. Mimi nimejiandaa ipasavyo. Huu ni mchezo. Mchezo wote una sheria zake na kanuni zake. Kwa hiyo cha msingi kikubwa nilichokuwa najifunza ni kanuni na sheria za ngumi, ili nisiende pale kufanya kitu kingine tofauti na ngumi. Na mimi nimejiandaa tayari kabisa kumfundisha adabu mkali wenu. Sitampiga, nitakuwa namuonya na kumwelekeza jinsi gani anatakiwa kufanya pale anapoingia kwenye fani nyingine ambazo sio fani yake. Yeye ana fani ya kupiga kelele Instagram, angebaki huko ingemsaidia. Lakini sasa kwa sasa hivi kwa sababu ameshaingia kwenye ngumi, kuna maelekezo anatakiwa kuyapata ambayo mimi ndio nimeteuliwa kumpa maelekezo hayo na nitampa kesho ipasavyo. Na mpaka sasa hivi kwa bahati mbaya sana naona walinzi wako wengi sana, afu sioni mkali wenu akiwepo hapa. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji hawa walinzi, kwa sababu namudu mkali wenu, mimi namudu katika njia zote. Niseme tu nawashukuru sana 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 waandaaji wa mapambano ya ngumi kwa sababu wameondoa ile dhana ya kupigana mtaani holela, yaani kupigana kuoneshana ubabe kusiko na ubabe, kwa sababu kama we ni mbabe afu upati hela kwenye ubabe wako haina mantiki. Kwa hapa sasa hivi inaleta chachu ile ya kumaanisha kwamba kama unajiona uko fit unaweza kupambana, tafuta namna gani uingie ulingoni ili uoneshe ule ubabe ambao utakupa faida kuliko kuoneshana ubabe mtaani kama aliyotaka kuonesha mkali wenu kwangu. Unamvagaa tu mtu unapigana naye, alafu ugomvi wa mtaani hauna, hatojua mbabe ni nani, kwa sababu unaweza ukamwotea mtu ukampiga chupa afu mkaamuliwa. Sasa nani mbabe hapo? Hamjapigana, ila ulingoni kila mtu ana muda wa kuonesha alichonacho na uwezo wake, alafu atapatikana mbabe, lakini pia ni ubabe ambao una faida na unakupa heshima fulani ambayo inaonekana kwenye jamii kuliko kupigana mtaani alafu ukashusha heshima yako, lakini pia ukapoteza unaweza ukapata madhara ambayo ya kufanya ukaenda hospitali ukaanza kujitibia na mengineyo. Kwa hiyo mimi nishukuru sana waandaaji, lakini pia nishukuru watu kama akina Jafet. Mimi Jafet nimemjua kitambo kidogo.
Mabondia, makocha na wengineo. Leo hatuna zoezi gumu sana. Kwa mujibu wa ratiba yetu tutafanya vipimo vya uzito kwa maana ya weight, lakini pia na afya za mabondia ili waweze kupata ruhusa ya kuweza kuendelea kushiriki kwenye mashindano haya. Kama tunavyofahamu, kwa takriban miezi miwili kumekuwa na maandalizi ya kuelekea kwenye Fei Heroes Boxing Competition na kickboxing na michezo mingine, na leo ndo tunahitimisha maandalizi ili kesho wale ambao wamefikia viwango na kukidhi vigezo waweze kushiriki kwenye mashindano haya. Sisi kwa upande wa boxing tuna takriban bauti 12 ambazo zitachezwa, lakini pia kutakuwa kuna michezo mingine ya sanaa za mapigano kama karate, kung fu, wushu, sanda na kadhalika. Commission imekuwa sehemu ya maandalizi ya event hii kwa sababu
Kuna wakati anamkaribisha Jafet Kaseba anakuingia sasa hivi.
viongozi wa wushu pamoja na
Jafet Kaseba yupo anaenda kuingia
Fei Heroes tulikuwa nao katika maandalizi ya awali, na ndio maana unaweza kuona kwamba kutakuwa kuna bout nyingi za boxing kuliko michezo mingine yoyote.
Nikitoka mimi atakuja Jafet Kaseba.
Kwa hiyo sisi tumeridhishwa na maandalizi na tumewasupport kwa kiasi kikubwa mpaka tumefika hapa tulipo leo na kesho kwenye mapambano. Kwanza ni washauri, leo tutapewa ratiba, mashindano yetu yanaanza saa ngapi? Mimi nasisitiza sana nidhamu.
Na nidhamu ikiwemo kwenye kutimiza maelekezo. Tukiambiwa muda wa kuanza pambano, basi at least masaa mawili kabla tuwe tumeshafika hapa, kwa sababu michezo itafanyikia hapa hapa Azura. Kwa hiyo tufike mapema angalau masaa mawili ili pia tuokoe na ratiba. Kutakuwa kuna waandishi wa habari, kutakuwa kuna burudani na kadhalika. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi, tujitahidi sana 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 kuwahi.
Masuka Kubagwa ni daktari ambaye nawaandaa kwa ajili ya pambano kwa namna ya kuwapima, kujua utimamu wa afya zao kimwili pamoja na kiakili. Afya zao kiujumla ni nzuri kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao tunakuwa tunawapima wanaonekana wako vizuri kimwili kwa maana ya presha zao pamoja na mwenendo wa mioyo yao, tunawaruhusu kupigana. Pia tunawapima na akili zao pia. Je, wanastahili kwa ajili ya pambano? Kwa hiyo kuna kipimo pia cha utimamu wa akili ambacho huwa tunawahoji baadhi ya maswali mawili matatu kujua kama wanaweza kukabiliana na changamoto ya pambano. Kwa wale ambao inaonekana afya zao sio njema, huwaga tunawazuia kupambana. Unamzuia kupambana kwa ajili ya mpambano mwingine unaofuata. Lakini kiujumla wachezaji wamejiandaa vizuri kwa sababu tukiangalia ile ratio ya wanaougua na wale ambao ni wazima, ratio ya wazima ni wale ambao wako fiti ni wengi kuliko wale ambao wako fiti. Kwa hiyo wachezaji kiujumla wamejiandaa kwa ajili ya pambano na naamini kabisa watafanya vizuri, wataperform vizuri na hii tasnia yetu ya hii michezo ambayo tunaendelea nayo itakuwa na italeta taswira njema kwa jamii ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo nawaomba wachezaji pamoja na watu wengine ambao wanahusiana kwa ajili ya kusapoti, basi wote kwa pamoja tuweze kushiriki kiukamilifu kwa ajili ya kuendesha mashindano.
Natumai wote wazima. Nadhani mengi ameshaongea katibu. Kikubwa kama unavyoona maandalizi yapo vizuri na wachezaji kama unavyoona wengi wamekuja na tulivyotarajia ndio ndivyo vile vile ilivyokuwa. Wachezaji ni wengi sana, tulikuwa tuna sita kwa upande wa kickboxing, lakini tumeona mwitikio umekuwa ni mkubwa sana na nimeona makocha wengi wa zamani wa kickboxing hapa wamekuja. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana, nadhani tukishamaliza zoezi la leo hili, linalofuata ni kesho kuja kuhitimisha tu shughuli yetu, lakini sisi kwa upande wa maandalizi kila kitu kipo sawa. Nadhani watu wajiandae kuja kuona burudani nzuri sana ambazo tumeziandaa. Dragon dancing, lion dancing, kuna ninja, kuna mambo ya kung fu, kuna jigong. Kwa kuna show nyingi sana ambazo kesho utapata radha hizo, lakini pia kutakuwa na wasanii wa kuimba, watu wa hip hop watakuwepo, mtakuja kushuhudia wenyewe. Kwa tunapenda kuambia ndugu mtazamaji uje kuangalia vitu gani tunavyokuja kuvifanya katika hii mambo ya mixed martial art hapa Fei Hero. Karibuni sana. Kwa viingilio regular kutakuwa na 20,000, lakini VIP 50,000.